E bana, karibu sana kwenye Trending Vibe ya BM News TZ. Ni kuarike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, hili sakata linaloendelea kwa hivi sasa kuanzia kwa Marioo pamoja na Chino Wanaman, mimi naona kama vile linazidi kupata kasi zaidi hivi, kwa sababu kila mmoja kadri siku inavyozidi kuongezeka na kila mmoja anajaribu kuzungumza lake, na watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba picha zimezagaa huko mtandaoni. Umeona bwana, sasa simu zimekuwa nyingi mno kuulizwa bwana, hii imekaaje hii sasa, na zile picha za Marioo kuonekana yuko kitandani na mitandao pia ikijaribu kuchagiza chagiza, na kila mmoja anajaribu kuzungumza lake, kwa maana kwamba Marioo ameweza kuwekewa sumu, na hiyo ndio chanzo cha mpaka kufikia hii leo. Sasa ukijaribu kwenda kwenye ile Insta story ya Marioo, ameweka maelezo marefu sana na alijaribu kuambia waandishi wa habari kwa maana kwamba waende kumuuliza Chino Wanaman kipi ambacho kimeweza kutokea kwa hivi sasa, kipi ambacho Marioo ameweza kufanya. Hayo ndio maagizo ya Marioo, aliweza kuagiza hivyo kwenye kurasa yake wa Instagram na pia aliweza kuandika hivyo kwenye Insta story yake, kwa maana kwamba waandishi wa habari tuweze kumfuata Chino Wanaman alafu waeleze nini ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Naona kama bifu linazidi kwenda kasi hizi na kila mmoja anajaribu kuzungumza lake hivi sasa. BM News tumeenda mbali zaidi na kutaka kujua ukweli, hili jambo limekaaje, familia za hawa watu wawili, je, hili swala wamelifahamu ama imekaje kaje hapo sasa? Kwenye line tunaye dada wa Marioo na pia atatuambia, atatupitisha kwa haraka haraka hapo kutuambia hii situation ambayo inayoendelea kwa hivi sasa kati ya Marioo pamoja na Chino Wanaman. Familia kama familia, nye hili mmelipokea vipi? Na kama familia hivi sasa mnajaribu kumshauri nini kwa Marioo, kwa sababu moja kati ya wasanii bora ambao wamejaribu kutengeneza ile industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na wameweza kufanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Sasa Marioo amekuwa mkubwa zaidi ya Chino Wanaman. Sasa familia, hapa tunaye dada ambaye wa Marioo, naye pia atatupitisha huko, alafu atuambie hii imekaje kaje, familia hizi taarifa mmezipokea na je, mlijaribu kukaa?
Salama kabisa. Vipi?
Sisi tunamshukuru Mungu. Habari za hapo ulipo?
Za huku nzuri kabisa kakaangu.
Hili sakata la Marioo na Chino Wanaman kurumbana wenyewe kwa wenyewe na vita imekuwa kali zaidi, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja anafunguka vile ambavyo yeye anavyojua. Hii labda inasababishwa na mafanikio ya msanii mmoja kwa mmoja, au hii inatokana na nini labda?
Unajua, kwa mimi ninavyoona inawezekana ikawa inasababishwa na mafanikio ya msanii moja kwa moja. Yaani kwamba inatokea kwamba wewe umemuinua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini baadaye unaona kwamba ameendelea zaidi yako.
Yes.
Kwa hiyo kunakuwa kama binadamu kunakuwa kuna ile hali ya kutokuelewana, hasa kuangalia wivu. Kuna jambo unaweza ukawa unatamani labda kufanyia kitu fulani, lakini kwa sababu ulishamtoa wewe, yani ametoka kupitia wewe, ukaona hajakufanyia ukajisikia vibaya. Lakini kwenye ishu kwa mfano ya Marioo na Chino, mimi katika ishu ya ugomvi wa wasanii kama hivi au migogoro huwa siamini sana, kwa sababu hawa wasanii muda mwingine huwa wanatumia hii migogoro kama kiki ya wao kwenda juu zaidi, na hapo ndipo ambapo wanakuja kutuchanganya sisi mashabiki, kwa sababu mashabiki muda mwingine sisi tunakuwa tuna mapenzi ya dhati kwa wasanii wetu. Kwa unajikuta akiwa anagombana na mtu fulani, na wewe unajikuta roho inakuuma kwa nini amegombana na mtu fulani. Kwa hiyo unaweza automatically ukajikuta unamchukia yule mtu mwingine, lakini kiuhalisia wao kwa wao wakikutana wanafanya mambo yao mengine kama ilivyo.
Hii inatokana na nini? Labda inafanya mziki unazidi kuwa mbali zaidi ama inarudisha sanaa yetu ya mziki?
Kwa mimi naona huu ugomvi ndio ambao unafanya pia mziki unakuwa zaidi, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kwa issue ambayo inaendelea sasa hivi, nyimbo ambayo atatoa Marioo au akatoa Chino, nyimbo itakuwa ni very hit, kwa sababu watu tayari wako attention, wanataka kujua kitu gani ambacho kinaendelea kupitia watu wawili. Lakini kiuhalisia Katika upande mwingine naweza nikasema kwamba inaweza ikawa sio sababu ya kukuza muziki au ikaendelea kupotosha, japokuwa kwa kipindi hiki wao kama wasanii watapata viewers wazuri, watapata kiki, muziki utauzika sokoni kwa sababu watu watafuatilia stori zao. Lakini katika upande wa muziki kwa namna nyingine unashusha muziki, kwa sababu kwa mfano wakiwa kwa pamoja wakafanya kazi kwa pamoja, wakafanya kwa kushirikiana, wakatoa ngoma, kwa mfano Marioo na Chino wakafanya kitu kizuri kwa ushirikiano, wanaweza wakafanya kitu ambacho kikawa vizuri kikahiti Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kwa mfano kutokana na ugomvi wao, hiyo inaweza kasababisha wasiwe na ushirikiano katika kazi ambao wanaweza wakatoa kwamba kitu sawa kinaweza kienda viral, lakini kwa mfano kama wangefanya wakiwa wawili labda kingeenda viral zaidi.
Hebu vaa viatu hapo vya kuwa kaka, kuwa dada wa Marioo, na situation kama hii inavyoonekana, wewe kama dada labda ungemweka chini kumwambia nini Marioo?
Mimi ningeshauri tu kwamba Marioo, mimi kwa jinsi ninavyoamini kwamba Marioo yeye ni mkubwa katika kazi kuliko Chino.
Yes.
Kwa vitu kama hivyo ina maana, na huwa wanasema kwamba ukubwa ni jalala, kwamba vitu kama hivi vinatokea, hata vikombe vinapokaa kwenye kabati lazima vinakuwa vinagongana.
Yes.
Kwa hiyo kama Marioo alitakiwa au wote kwa pamoja wakae kwa pamoja waangalie njia nzuri zaidi ya kufanya kuliko ambapo wanafanya sasa hivi, japokuwa sijui kwa wao target yao ni nini, kwamba ni kweli wanagombana au hawagombani, ila wanatafuta kitu. Lakini kama ni kweli wanagombana, basi wakae chini wa sort out ili mziki wetu uendelee zaidi.
Kati ya Chino Wanaman na Marioo, ipi ngoma gani ya wasanii hao wawili ambayo wewe unaikubali kinoma noma?
Mimi kwa upande wa Marioo, nyimbo ambayo Marioo ana nyimbo zote nzuri, ila nyimbo moja ambayo mimi naikubali sana sana sana, nyimbo inaitwa Siwezi ya Marioo,
Inaitwa Siwezi.
Inaitwa Siwezi Marioo.
Bana, umetisha sana daetu kutoka pande ambapo we upo hapo. Tisha sana.
Asante sana.
Bana, umetoka kumsikiliza dada kile ambacho alichoweza kukizungumza hapo, na amesema kwamba hawa wasanii sio sehemu ya kuamini sana, huenda ikawa moja kati ya vitu ambavyo vinajaribu kutengenezwa, alafu sisi wadau na wapenda mziki tunakuwa hatuelewi. Na amesema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa ama anatakiwa Marioo aweze kukaa chini na kuzungumza na Chino Wanaman, kwa sababu Chino Wanaman ni mdogo sana kwenye tasnia ya mziki ama Bongo Flava nchini Tanzania. Marioo ni moja kati ya wasanii bora hapa nchini Tanzania na amefanya poa sana kwenye game yake tangu pale ambapo alipokuwa ameanza kwenye tasnia hii ya mziki. Sasa inakuwa sio poa kumuona Marioo anaingia vitani na kugombana ama kuingia kwenye sintofahamu na msanii ambaye yeye amejaribu kumtengeneza before na amejaribu kumanagement kabla ya huyu Chino Wanaman kufika hapa ambapo baadhi ya Watanzania wameweza kumfahamu kupitia Chino Wanaman, lakini huyo huyo Chino Wanaman watu wasingemfahamu kihivyo bila ya kuwepo Marioo. Moja kati ya vitu ambavyo mimi najaribu kukumbuka kwa haraka haraka hapa ni ile siku ya Marioo anaenda kumfanyia baby shower mpenzi wake Paula Kajala. Sasa kwenye ule ukumbi Chino Wanaman alizungumza kauli moja, na kauli hiyo mimi kadri siku inavyozidi kuongezeka ni kama vile najaribu kuikumbuka mara kwa mara, alafu najaribu kujiuliza why amezungumza vile, na alafu leo imekuwa situation kama hii. Kauli ya Chino Wanaman amesema kwamba namu appreciate Marioo ni kama vile brother wangu, ni kama vile bosi wangu, na amesema kwamba siwezi kumweka kwenye ubosi sana, bali namweka kwenye ukaka kwa sababu amenitoa mbali zaidi, na mpaka hapa ambapo mimi leo nimefika Chino Wanaman, bila ya Marioo nisingeweza kutoboa. Hiyo ni kauli ya Chino Wanaman kwenye sherehe ambayo Marioo ilikuwa kwenye baby shower na mpenzi wake Paula Kajala. Sasa situation inavyojaribu kuongezeka na hivi sasa, na watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba Marioo alijaribu kuwekewa sumu na Chino Wanaman, wanavyosema wadau. Hilo halijathibitishwa, lakini mitandao pia inasema hivyo. Kwa hiyo kama ni kweli inakuwa sio poa. Hii ni hapa, hii ni BM News, na hapa nilikuwa nakupitisha kwenye